Star wa muziki kutoka nchini Tanzania, Chui Rayvanny Vanny Boy amesema kuwa yeye ni msanii nambari moja kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania. Yaani yeye ndo GOAT. Maana ya GOAT kama haufahamu au wengi tunaofahamu, GOAT maana yake ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza ambayo yanafahamika kama greatest of all the time. Sasa Rayvanny amezungumza hayo kupitia comment section baada ya kuchukizwa na article ya mtangazaji wa Bongo FM anaitwa Haja the Incredible. Of course huyu ni mwamba ambaye mara nyingi anakosoa vile ambavyo wasanii wa Bongo Flava na industry nzima ya burudani Tanzania endapo ikienda tofauti na ambavyo yeye anaamini ilikuwa haitakiwi iende vile. Sasa Haja amezungumza na nikinukuu maneno ambayo ameyazungumza Haja na baadaye Rayvanny kuja kujibu. Nikimnukuu Haja anasema Rayvanny anaikosa publicity tu, sio kama hana uwezo ama watu wanamchukulia poa kama alivyosema Shifter. Hapangilii matukio, ndio maana anasahaulika kwenye Big 3 na Big 5 za ndani. Ahakikishe kwenye timu yake ana kitengo cha roho mbaya fitna, kazi yao iwe kupigisha shoti tu kama Baba Levo. Maana yake kimaanisha kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz kuna huyu hapa mwamba bana, alikuwa ni big chawa kwa upande wa Diamond, anaitwa Baba Levo, sasa hivi ni mbunge wa Kigoma mjini kule. So kazi yake kubwa kwa upande wa Diamond ni kupigisha shoti vibaya mno, lakini kwa upande wa Harmonize pia alikuweko huko anaitwa Mwijaku, naye kazi yake kubwa ilikuwa ni kupigisha shoti na vitu kama hivyo. Sasa na Haja pia anasema kwa Rayvanny hana hiyo au hana huyo mtu ambaye anadili na roho mbaya fitna, na kazi yake kubwa iwe ni kupigisha shoti. Sasa baada ya Haja kuandika maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndipo ambapo kwenye comment section Rayvanny akaja kutoa majibu yake ambayo ndio hayo. Sasa mwanzoni nimeanza kwa kusema, anasema yeye ndo GOAT, ndo msanii namba moja hapa Tanzania kwa sasa hivi. So nikimnukuu Rayvanny anasema kwa lugha ya Kiingereza amechanganya maneno yake au caption yake amechanganya Kiingereza na Kiswahili. Anasema I don't need that, akaweka maneno kidogo ambayo sio mazuri, afu akaendelea kusema I'm bigger than that and you will keep saying my name every day. Tunza hiyo na angalia leo ni lini, then Mungu akitupa uhai utakuja kusema kitu hiki hiki after years. Kiufupi ni kwamba sio kila gari likitembea lina kelele kama ambulance, kikubwa tufike tu. I'm the GOAT. Akamaliza hivyo kusema Rayvanny. So kuna comment, majibu yametolewa tolewa pale chini, na baadaye kuna mambo mmoja anaitwa Bari_Quevo amekuja kujibiwa tena na Rayvanny akasema ushaona zizi lina mbuzi mmoja panya wewe. So kidogo huyu hapa mwanetu alijaribu kumjibu Rayvanny na akakutana na majibu ya Rayvanny, kitu kama hicho. Sasa kila mmoja ana maoni yake juu ya muziki wa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ni msanii na watu wanaomfuatilia na watu ambao wanasikiliza muziki wake ndio wanaamua wamweke wapi Rayvanny na wamtupie wapi Rayvanny. Natamani by the way kuona comment yako chini hapo kwenye comment section. Je, ni kweli Rayvanny kwa sasa hivi ndo msanii nambari moja Tanzania ukiachana na wasanii wengine wote kama ambavyo yeye anasema? Comment yako chini hapo ni ya muhimu zaidi. Hii hapa ni Mnazi TV, mimi naitwa Amoni himself. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV always.